Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika mchana wa leo katika masaa matakatifu ya Sabato, na kualika tena ujumuike nasi katika somo jingine ambalo Bwana anaenda kuzungumza nasi maneno ya uzima, akitukumbusha na kutuhakikisha kwamba tunasimama katika msingi wa Kristo Yesu aliye mwamba pamoja na mitume. Kwa hiyo ninakualika uweze kuchukua daftari yako na kalamu yako ili kwamba wale ambao wanaweza kuuliza maswali pale yanapoulizwa utaweza kuandika. Mchana wa leo zaidi sana nitatumia kufundisha kuliko kuhubiri, ili kwamba kila mmoja aweze kupata majibu kutokana na maswali yaliyojitokeza kwenye somo la asubuhi ama kwenye somo ambalo tunaenda kujifunza katika wakati huu. Kwa hiyo somo gani ambalo tunaenda kujifunza wakati huu? Somo hili linaloenda kwa kichwa cha somo jipya kabisa ambalo kwa neema ya Mungu tutapata kitabu chake tena kufikia mwezi wa 12. Somo hili linaitwa Mpe Mvinyo Aliyekaribu na Kupotea. Somo ambalo tunaenda kuchambua lina kichwa cha somo kinachosema Mpe Kileo Aliyekaribu na Kupotea. Mpe kileo aliye karibu na kupotea. Swali ni nani aliye karibu na kupotea ili apewe kileo? Na kwa kumpa kileo kuna mambo ambayo Biblia inasema ndipo tutayapata kwenye somo hili, ambapo mpe kileo aliye karibu na kupotea limefungamana na mada ambayo watu wengi waliniomba niweze kuifanyia video ambayo inaitwa Ulimwengu wa Metaverse na Dini ya Kizazi Kipya, yani New Age Movement. Tunajua kwamba harakati za New World Order zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza linashughulika na mambo ya kiserikali, kundi la pili linashughulika na mambo ya kiroho. Kwa hiyo sasa watu wengi hawaoni yale yanayoendelea kwenye hii harakati za New World Order za upande wa mambo ya kiroho. Wanaona tu kwenye yale ambayo ni ya aidha kisiasa ama kiuchumi, ndio wanayaona sana. Hawawezi kuyaona yale yanayofanyika kwenye harakati za kiroho za New World Order. Harakati za New World Order za kiroho zinaitwa New Age Movement ama New Ages. Wanajiita New Ages ama kizazi kipya. Kwa ni aina ya dini za kizazi kipya, na hizo zinafanya kazi yake ili kurahisisha utendakazi wa zile harakati za kiuchumi na za kiserikali. Kwa kuna watu wao wanafanya kazi underground. Kwa wanarahisisha kwenye harakati za kiuchumi na za kiserikali ili kuwaendesha watu kiurahisi. Asubuhi tumeona harakati zile za New World Order ambazo tumeona ni kutafuta kuwafanya watu mateka. Na tumeona kwamba mateka hao hawataishia tu kuwa mateka wa uchumi ama mateka wa kisiasa, bali wapo pia ambao watakuwa mateka wa kidini, kwa sababu kilicholengwa kabisa ni ibada. Kwa hiyo sasa tutaenda kuona kwamba hiki kikundi cha New Age Movement ndio hatari kuliko, yani kuliko kabisa, kwa sababu Biblia inatangulia kwa kusema katika kitabu cha Mithali sura ya 31 kinasema hivi, sura ya 31 Mithali kuanzia fungu lile la 6, aliandika kwa kuvuviwa. Kwenye Mithali kuna mambo mengi sana ni unabii, kwa sababu aliandika kama anaandika vitendawili, na vitendawili ni proverbs ama prophecy, kwa ni vitu ambavyo viko mbele. Kwa hiyo aliandika maneno haya akisema, maneno ya mfalme Lemuel, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako. Aliambiwa namba moja, asiwape wanawake nguvu zake, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Yaani kwamba ulikuwa ni utabiri ya kwamba wafalme wa nchi huwa wanaharibiwa na wanawake, na wanawake ambao walikuwa wanatajwa hapa sio wanawake kwa sababu ya uzinzi, na uzinzi unaharibu, lakini kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni zaidi ya wanawake ambao wanajulikana kama wanawake halisi. Alikuwa anasema hawa ndio wanaoharibu maraisi, wanaharibu wafalme. Kwa hiyo Mfalme Suleiman alionywa Kwamba awaogope sana wanawake. Na cha ajabu, pamoja na kuonywa na mama yake, kilichomharibu Suleiman ni kuoa wanawake wengi. Tena alioa watu wa Moabu, wapagani. Kwa hiyo wanawake wapagani walimharibu nani? Mfalme. Pia akaonywa fungu la 4, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Hakuwafai wafalme. Alirudia mara mbili. Kunywa pombe hakuwafai wafalme. Kwa hiyo akasema pia wala haifai wakuu waseme kiko wapi kileo. Kwa hiyo alionywa kwamba wakuu, majenerali pamoja na wafalme, maraisi, hawatakiwi kuuliza pombe iko wapi. Hawapaswi kuuliza pombe iko wapi. Na akasema wasije wakanywa na kuisahau sheria. Pigia mstari sheria. Kwa hiyo mvinyo ambao unazungumzwa ni mvinyo ama vitu ambavyo vinasababisha mtu asahau sheria. Sheria ya Mungu na sheria za nchi. Kwa hiyo hivi ili rais asahau sheria kwa kawaida rais hata kama anywe pombe huwa hawezi kusahau sheria za nchi. Hata kama ni mkuu, hata kama ni waziri, kwa kunywa tu pombe huwa hawezi kusahau zile sheria. Huwa wanazikumbuka hata kama akizivunja, lakini anazikumbuka. Lakini anasema mvinyo huo ambao alikuwa anamwambia ogopa kabisa, huu mvinyo ni mvinyo wa kimafundisho ambao Suleiman alihamishwa mpaka akaacha, akamsahau Mungu na akasahau sheria ya Mungu, akaanza kuabudu nyota ama Moloch, mungu mwezi na mungu nyota. Mpaka leo Israeli kwenye bendera kuna nyota. Ile nyota ilitokana na ibada ya huyu mfalme Suleiman kunywa mvinyo wa mafundisho ya wanawake wale wa kipagani waliomletea ile ibada za sanamu na nyota, Moloki ama Moleki. Ndipo akasema wasije wakanywa na kuisahau sheria. Kwa hiyo mafundisho ya kipagani yalimfanya Suleiman akasahau sheria ya Mungu. Kwa hiyo mafundisho yanaitwa mvinyo, na mafundisho hayo tuliambiwa ni kileo. Kisha anasema kwenye fungu lile la 6 akasema mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kuna kundi linaitwa walio karibu na kupotea. Kwa hawa wanasema wape pombe ili wafanyeje? Waisahau sheria. Maana ukinywa ile pombe, amesema, ndipo watu wataisahau sheria. Kwa hiyo sasa mvinyo huu unapoambiwa mpe tu aliye karibu na kupotea, tutaweka pia question mark, tuweke alama ya kuuliza walio karibu na kupotea ni watu gani? Na je, atakayewapa hiyo pombe yeye atakuwa hana hatia? Hilo ndilo swali. Fungu linalofuata akasema kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau umaskini wake. Kwa hiyo tunaambiwa pia watu wakinywa pombe ama mvinyo ambao unafanya watu wasahau sheria ya Mungu, wanaweza kuusahau pia umasikini. Swali ni Laodikia kwenye sura ya 3 ya Ufunuo tunaambiwa kwamba amesahau kwamba ni maskini, huwa anasema ni tajiri. Kwa maana yake kwenye kanisa la mwisho la Mungu kutakuwa na mvinyo ambayo itawafanya wasahau kwamba wao ni maskini wa roho. Kwa hiyo anasema anywe huyo au sahau maskini wake, yani asahau hitaji. Swali je, tuulize, ni umaskini gani ambao Yesu aliutaja kwa Laodikia, ambao tukileta mvinyo huo utawafanya wasahau huo maskini? Kwenye Ufunuo 3 fungu lile la 17 na 18 alisema wewe ukipofu. Aliambiwa anunue vitu gani? Ufunuo 3 ikasema Laodikia ni maskini, na akinywa akipewa mvinyo utamfanya asahau kwamba yeye ni maskini. Na ndivyo alikuwa amesahau zaidi. Kwa hiyo anasema katika siku za mwisho mpe kileo aliye karibu na kupotea. Aliye karibu na kupotea. Tutapata majibu ni akina nani walio karibu na kupotea, na je, kama mtu atakunywa, je, amekubali kuwa miongoni mwa wale walio karibu na kupotea? Anasema kwenye fungu lile la 17 la Ufunuo 3, akionya kwa kanisa la Laodikia, anasema maneno yafuatayo. Anasema 17, 18 nakupa shauri ununue kwangu dhahabu. Umaskini wa Laodikia ni dhahabu ambayo ni imani iliyojaribiwa, yani yenye subira, imani ya Yesu, dhahabu ama haki ya Kristo. Anasema iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi. Pia umaskini wa Laodikia unaonyesha kwamba amekosa nini? Mavazi meupe, yani tabia ya Kristo, ama mavazi ya haki, tabia ya Kristo. Pia aliambiwa umaskini wa Laodikia ni anunue dawa ya macho ya kujipaka macho yake apate kuona. Kwa hiyo umaskini wa Laodikia ni dawa ya macho. Nini maana dawa ya macho? Inayotufanya tuone, inayotufungua macho yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa Biblia inaonyesha ya kwamba mvinyo ambayo inakuja kwa Laodikia ni kuwafanya, kwanza ni mvinyo unaofanya watu wasahau utajiri, yani dhahabu, haki ya Kristo, fundisho la haki kwa imani. Mvinyo wa pili utawafanya wasahau kwamba wao ni vipofu. Ni mvinyo, ni fundisho kuhusu kutokuwepo kwa dawa ya nini? Dawa ya macho, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo mvinyo ni kwa ajili tu ya walio karibu na kupotea, lakini wafalme na wakuu hakuwafai mvinyo huo. Sasa anasema katika Biblia, Mithali anasema ya kwamba fumbua kinywa, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako, uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mpe kileo aliye karibu na kupotea. Swali, ni nani ambaye yuko karibu na kupotea? Katika mchana wa leo tunaenda kupata majibu kwa ndani ya lisali moja, jinsi gani watu wa Mungu wanatakiwa kujiazali sana katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Watafanywa mateka kwa mafundisho ya ajabu ambayo yatapelekea wasahau sheria, namba moja. Pili, wasahau dhahabu, haki ya imani, haki kwa imani. Tatu, wasahau dawa ya macho, Roho Mtakatifu. Pia wasahau kwamba wao ni vuguvugu. Kwisha habari. Hao ndio walio karibu na kupotea. Wacha tuombe, halafu tuende tuangalie neno la Bwana linapofunguka kwa ajili ya dini za kizazi kipya. Dini za kizazi kipya zitapoteza matilioni ya watu, mabilioni ya watu, sio matilioni, kwa sababu watu wako bilioni 7 tu. Kwa hiyo mabilioni ya watu watapotea kwa sababu ya kunywa mvinyo, lakini kwa sababu walikuwa tayari wako karibu na kupotea. Tuombe. Mtakatifu Mungu mwema, ribariki neno hili ambalo tunaenda kujifunza. Tunanyenyekea na tunakusihi uweze kutuongoza. Samehe dhambi zetu, na tunakuomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu pekee. Yeye aliye mwalimu, yeye aliye mfariji, yeye aliye mkumbushaji, kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Wacha twende kwenye neno la Mungu linasemaje kuhusu mvinyo. Dini za kizazi kipya zimetawala sasa hivi duniani na zinaingia si tu kwa wale walio karibu na kupotea, bali zinazagaa kila mahali, kila mahali, kila mahali. Nini tatizo la Yerusalemu ambalo liliwafanya paka wakamkataa Kristo? Namba moja tuliona ni kwa sababu walikuwa mateka kiuchumi Warumi. Kiuchumi, kiserikali, kisiasa walikuwa mateka. Namba mbili, walikuwa mateka wa mafundisho ya kijinga. Yale mafundisho ndiyo yalikuwa sumu zaidi ambayo ilipelekea wao wamkatae Kristo Yesu. Na wakuishia kumkataa Kristo Yesu tu, walikuwa wakijiona wao ni wa kiroho sana. Kwanza walijichukulia wao ni uzao wa Ibrahimu. Unaona hayo maneno? Walijichukulia wao ni wa kiroho kuliko hata Kristo mwenyewe. Halafu wakaona wao wana nuru kubwa kuliko hata Yohana Mbatizaji. Halafu wakaona kwamba wao wanajua zaidi sheria ya Mungu kuliko mwenye sheria. Wakawapa watu mizigo ambayo wao walikuwa hawaibebi. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamekunywa mvinyo ambao uliwafanya wamsahau Kristo, sheria, na wakasahau umasikini wao. Wao wakawa wanachukulia wako matajiri tu. Sasa Biblia inatuambia kwamba Hali ya kanisa katika siku za mwisho imekuwa ni hali yenye usingizi. Usingizi. Roho ya usingizi imemwagwa. Roho ya usingizi wa kiroho umemwagwa kwa kanisa. Na unapomwagwa umemwagwa pia kwa ulimwengu. Kwa ulimwengu umemwagiwa roho hiyo ya usingizi ya mafundisho ambayo ni sawa na mvinyo, lakini pia watu wa Mungu hao hao wamekuwa katika hiyo hali na wakarizika. Katika kitabu cha Isaya 29 kuanzia fungu lile la 9, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 29 kuanzia fungu lile la 9, tunaweza kusoma kwa pamoja ili tuone ni nini ambacho Mungu anatuonya juu ya harakati za New World Order kwa upande wa kidini, ili kwamba watu wa Mungu wajue kwa wakati na wajinasue, kama ambavyo tumeona utumwa wa kisiasa na wa kiuchumi, ndivyo ambavyo kuna watu watakuwa watumwa pia kiroho. Anasema katika mstari ule wa 9, neno la Bwana linasema, tuanze katika mstari wa 8. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Katika unabii huu uliotolewa na Isaya alisema watu watakuwa na wanaota kwamba wanapokea neno kiroho, lakini kumbe wanaota kwenye ulimwengu ule wa kuota ambao watauita ni ulimwengu wa roho. Wataona wanakula, lakini waamkapo wanaamka na njaa. Yaani kutakuwa na njaa ya kiroho ambayo watu watakuwa na njaa, watakuwa wanaota tu. Watakuwa, yani mtu anayeota anakula, anashiba ndotoni, akiamka na njaa ile ile. Kwa hiyo njaa ya kiroho itakuwepo nyingi sana. Tena alisema ataamka nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Mstari wa 9, ngojeni mstajabu, fanyeni nini anasa zenu, kuwa vipofu. Na kuwa nini? Vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo. Kwa anasema kwamba watu wa mataifa wanaopiga vita na Yerusalemu na mlima Sayuni, inaonyeshwa sasa harakati za kidini zinazopiga vita na kanisa la Mungu. Zinapopiga vita na watu wa Mungu, wanasema kwamba Mungu atawamwagia usingizi na njaa. Watakuwa kana kwamba wanaota kwenye ulimwengu wa roho kwamba wanashiba, lakini hawashibi, na wataona wanakunywa, kumbe hawanywi. Na anasema atawamwagia roho ya usingizi. Tena anasema wamelewa wala si kwa mvinyo. Kwa hiyo fungu la mistari linalosema mpe kileo aliye karibu na kupotea, anasema sio kileo cha mvinyo, bali kwa nini? Anasema wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yaani manabii. Pigia mstari, yaani manabii ndio ambao wamepewa upofu, tena wamemwagiwa roho ya usingizi. Hiyo ndio imewafanya walewe, walewe. Kwa sasa anasema hiyo roho ya usingizi haitakiwi kupewa rais, haitakiwi kupewa mkuu yeyote wala watu wa Mungu, kwa sababu ukipokea hiyo roho ya usingizi ambayo inasemwa katika Isaya, nabii atatabiri ambayo hayapo, na atafariji mapepo ya kipepo, mafundisho ya kipepo na mafundisho ya kishetani atayatabiri. Kisha anasema amefunika vinywa vyenu, yaani waonaji hawaoni, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kwa hiyo watasema pia vitabu vyenye unabii watavisema kuwa vimetiwa muhuri. Vitabu vya Ufunuo na Danieli watasema vimetiwa muhuri, kwa sababu wamemwagiwa roho ya usingizi. Kwa hiyo Mungu anawapenda watu wote, lakini kutokana na viburi vya watu wenyewe kuwa karibu na kupotea, kwa sababu wako karibu na kupotea, ndipo anawamwagia ile nguvu ya upotevu. Yaani Mungu huwa hawezi kumwagia mtu upotevu, kama yeye anaipenda nini kweli. Ukisoma kwenye Biblia ya King James Version, King James Version kwenye hiyo sura ya Mithali 31 inatumia maneno ambayo nadhani nitaeleweka zaidi nikiyatumia. King James Version kwenye fungu hilo la Mithali 31 anatumia Proverbs 31. Anatumia maneno kwenye fungu lile la 6, anasema ya kwamba give strong drink unto him that is ready to perish. Yani mpe kinywaji chenye nguvu, kileo, mtu aliye tayari kupotea, yani alishaamua kupotea. Kuna watu tunaishi nao makanisani ambao walishaamua kupotea, yani hawana habari wala hawataki habari ya ukweli, walishaamua kupotea. Sasa anasema hao wapewe ile roho ya usingizi ili waangamie kwenye uongo. Anasema and wine unto those that be of heavy hearts. Anasema na uwape nini? Uwape kileo wale ambao wana mioyo mizito. Kumbe Biblia kwenye Mithali, kwenye Biblia ya Kiswahili hawajaandika sijui hicho kitu mioyo mizito, watu wenye mioyo mizito, yani wana mioyo migumu, kama ambavyo tumeona kwenye somo la asubuhi kwamba Farao alikuwa anasema simjui Jehova na sihitaji kumjua. Kwa kuna watu ambao watapewa upotevu, nguvu ya upotevu ama mvinyo, ili wawayewaye na kulewa, na wataona, watajidai manabii, hawataona kitu chochote kwa sababu wamechagua kupotea. Unajua kwa nini? Kwenye kitengo cha New Age Movement ama harakati za kiroho za New World Order, wale manabii huwa wanajua kabisa kwamba wameamua kumtumikia shetani. Wanajua, hakuna ambaye ajui. Wote hao wote wanajua, kwa sababu ile mikataba wanaoenda kuitengeneza kule Nigeria na chini ya vilindi vya maji kule wanakoenda kufanya ile mikataba, wanajua kabisa, wanatoa kafara na wanajua kabisa kwamba kwa hizo harakati wanazoenda kuzifanya, wanajua kwamba ni za Lucifer. Akina Mwamposa wanajua wote na makundi yao yote wanajua. Wanajua. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni watu wenye heavy hearts. Let him drink and forget his poverty and remember his misery no more. Kwa wasikumbuke tena umasikini wao wa kiroho. Wanamsahau Yesu, wanakuwa wanamtaja tu kwa jina la Yesu, lakini wanayemtumikia wanamjua, wanamjua. Hakuna ambaye ajui, hakuna ambaye ajui. Mikataba ile wameifunga, wanaijua, na ile mikataba wanaifunga kisha wanashindwa kuivunja. Wanaogopa watakufa, wanaogopa watakufa, lakini waliingia wenyewe. Kuna wengine wanaingizwa, wanakuwa hawajui mambo yatakayofuata. Anapelekwa, anaambiwa ni ulimwengu wa kiroho. Wanapelekwa taratibu taratibu taratibu. Baada ya kufika amezama, ndipo anaambiwa bwana huku ni kwa Lucifer mzee. Kwa anashtuka, ameshapewa magari, kanisa alishafunguliwa na kila kitu ameshapewa. Halafu anashindwa kutoka. Sio tu kwenye makanisa ya Kipentekoste, wapo mpaka kwenye makanisa ya Kisabato, wapo wengi tu, wengi tu. Wacha tuone, neno la Mungu litashuhudia. Harakati hizi zitaangusha watu wengi sana, watu wengi watapotea kwa sababu walikuwa hawaipendi kweli. Twende kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili pia anaendelea kuonya Mtume Paulo ya kwamba harakati hizo ndizo zitapoteza watu wengi kwa sababu zinatayarisha watu wa mwabudu shetani. Wacha niwaambie, harakati za New World Order za kiserikali zinategemea upande wa kiroho, na pia hata serikali ya mbinguni ambayo iko chini ya mfalme nani? Mzee wa siku, Baba, lakini ametoa ufalme aabudiwe nani? Yesu amepewa ufalme duniani na mbinguni, amepewa mamlaka. Hata ile serikali ya mbinguni huwa inatutegemea upande wa kiroho ili kusimika ufalme wao. Yaani wanategemea zaidi kwa wahubiri na wafundishaji wa injilisti ndio wanategemewa zaidi. Kwa hiyo hata hii mamlaka ya kishetani inategemea zaidi watu wale wa upande wa kiroho. Ndio maana hata kwenye mamlaka ya Vatican kuna Black Pope ambaye ni kamanda wa Majesuit, lakini pia kuna White Pope ambaye anahusika na mambo ya kiroho. Pope Francis ni White Pope, Lakini Black Pope yeye haonekanagi mara kwa mara, yeye anahusika na mambo ya kiserikali. Kwa hiyo wamegawanyika. Hata mbinguni vivyo hivyo, ipo intelijensia ya malaika ambao wao wanashughulika na mambo ya madaraka, lakini wapo wanahusika na mambo ya nini? Ya kiroho pia. Sasa anasema kwenye Wathesalonike wa pili 2 kuanzia fungu lile la 3, anasema kabla ya kuja kwa Yesu lazima utangulie kwanza ukengeufu. Lakini ule ukengeufu anasema atafunuliwa yule asi. Baada ya kufunuliwa yule asi, ndiye yule yule ambaye anajidai kwa Mungu na kuabudiwa. Lakini anasema kuja kwake yule kutakuja kupitia madanganyo. Manini? Madanganyo. Hapo ndipo pamefichika kikundi ambacho kitaperform hiyo kazi ya madanganyo kinachoitwa New Age Movement ama New Ages. Wanasema kwenye fungu lile la sura ya 3, sura ya pili, Wathesalonike wa pili kuanzia mstari ule wa 6, anasema sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Kuna siri ya kuasi inatenda kazi. Kisha anasema lakini yuko azuiaye. Kumbe kuna nguvu inayozuia. Kwenye Ufunuo 7 imeonyeshwa kama malaika wangapi? Wanne. Lakini kuna malaika mmoja alikuwa anatia muhuri. Huyo ndio kikwazo. Maana wale malaika wanne ndio ambao aliwaambia, yeye ndo aliwaambia kwamba shikilieni zile pepo paka nimalize kazi ya kutia muhuri. Kwa hiyo huyo ambaye azuiaye paka aondolewe duniani, ndipo ambapo hali itakuwa mbaya duniani kuliko sasa hivi. Ni nani ambaye anazuia? Na huyo azuiaye akiondolewa, ndipo watu watadanganywa kwa madanganyo. Sasa yani akiondolewa huyo tu azuiaye, ndipo watu watatembea kama wamelewa. Nitasoma nukuu za Ellen G. White hapa mpaka zinatetemesha. Anasema kwamba watu watatembea kana kwamba yani anasema kama vile kuku ambaye hana kichwa. Ulishawahi kuona kuku aliyekatwa kichwa? Kuku ambaye amekatwa kichwa kwa dakika kama 1 ama 5 anaweza akawa anakimbia, lakini hana kichwa. Anasema sasa watu duniani watakuwa katika hiyo hali kama vile wameruzi akili. Tutakutana na mazombi. Unasema kuna mazombi ambao wanafanywa kisayansi, lakini tutakutana na mazombi wa kiroho. Hawa ndio ambao watakuwa wamepewa mvinyo ambao ni nguvu ya upotevu. Anaisema ya kwamba hao watatumia madanganyo, na yale madanganyo ni baada ya kuondolewa yule azuiaye. Ni nani azuiaye? Ni nani? Ufunuo 7 inatajwa. Ufunuo 7, twende kwanza kwenye Ufunuo 7. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Lazima tufanye kazi kwa timing. Lazima tufanye kazi mapema kabla hajaondolewa yule azuiaye. Anasema kwenye Ufunuo 7 fungu la kwanza, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo ngapi? Nne za nchi. Upepo usivume, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine. Wale wanne ndio wanazuia, si ndio eh? Kuna malaika mwingine ndiye ambaye aliwaambia wazuie. Kwa hiyo huyo ndiye anayezuia. Anasema hivi, anasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa nini? Kuizuru nchi na bahari. Alipewa kuwapigia kelele wale waliozuia zile pepo, akawaambia kwamba zishikilieni. Yani huyo ndo alitoa ile amri. Kwa hiyo walikuwa karibu kuziachia, lakini yeye huyu ndiye aliyesababisha wazuie. Kwa hiyo Yesu anasema atakapoondolewa huyo, kuisha habari. Anasema kwamba alisema akisema msizuru nchi wala bahari. Alisema msi, maana yake anazuia, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo huyu malaika ndiye ambaye ana kidau cha wino na anatia muhuri, na anapotia muhuri anasema yeye ndo wasizuru, yeye ndiye azuiaye, azuiaye. Sasa Wathesalonike nasema yani kuna mtu azuiaye mpaka atakapoondolewa, sio mwanadamu.
Mwanadamu hawezi kukwamisha harakati za New World Order, hamna atakayekwamisha, ila huyu atakapoondolewa tutaona dunia nyingine kabisa ambayo hatujawahi kuizoea. Anasema hakuna. Twende kwenye Ezekieli sura ya 9 kabla sijaenda kusoma nukuu kutoka kwenye vitabu vya Ellen G. White kupata maelezo mengine, maana maelezo yangu yanaweza yasiwe kamili sana, lakini nikisoma nukuu yataeleweka zaidi. Kwenye sura ya 9 ya Ezekieli anasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie. Kule kwenye Ufunuo 7 tunaambiwa ni malaika wanashikilia zile pepo nne zisivume. Kwa hiyo wanaisimamia dunia. Kuna malaika wa Mungu wanaisimamia dunia. Pande nne za dunia inawakilisha universality, kiulimwengu, wanazuia mambo fulani yasitibuke sasa hivi. Lakini anasema hata kwa Yerusalemu kulikuwa na hao hao malaika waliusimamia mji, akawaambia wakaribie, kila mmoja na awe na kitu cha kuangamiza. Huyu naye aliwaambia msiizuru. Maana yake walikuwa na vitu vya kuzuru, lakini walisema msiache izurike. Akasema msizuru nchi. Kwa hiyo hata mji wa Yerusalemu pia huyu malaika alisema kwamba walikuwa na vitu, kila mmoja kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama watu sita. Watu wangapi? Sita. Huku kwenye Ufunuo 7 tunaona walikuwa wanne waliozuia na mmoja aliyekuwa akifanyeje? Akitia muhuri. Kwa huku wako sita. Anasema kuna mmoja aliyekuwa amevaa. Mmoja alikuwa amevaa nini? Alikuwa amevaa bafta ya wino na kishata cha wino, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi. Huyu naye huku alikuwa na muhuri ya Mungu. Huyu alikuwa na kidau cha wino, kidau cha wino kwa ajili ya kutia alama. Huyu mwenye muhuri wa Mungu kwa ajili ya kutia muhuri kwenye nini? Kwenye kipaji cha uso, kwenye akili, kwenye ubongo. Na tumejifunza katika video kadhaa kwamba harakati hizi za New World Order zinatumia sayansi ili kuzuia muhuri wa Mungu. Wanahaki ubongo, wanaendesha ubongo, lakini kuna harakati ambazo ni mbaya zaidi. Zenyewe zinajua ni kutumia pombe, mvinyo wa mafundisho na pombe kama pombe. Wacha tusome. Anasema huyu malaika aliyekuwa ana kidau cha wino ni nani huyu? Ni nani huyu? Na ndiye azuiae. Atakapoondolewa huyo, kwisha habari. Akiondolewa huyo, tutaona watu ambao wanatembea kama kuku ambao wamekatwa kichwa. Sasa anasema katika kitabu kinachoitwa Maranatha cha Ellen G. White, Maranatha ukurasa wa 240 cha Kiingereza, Maranatha page 240, anasema nukuu kipengele hiki kwa makini, mark this point with care. Anasema those who receive the pure mark of the truth wrought in them by the power of the Holy Ghost. Anasema wale wanaopokea alama safi ama muhuri safi wa Mungu ambao unafanywa kwa uweza wa Roho Mtakatifu anayewakilishwa na mtu mwenye kidau cha wino mkononi mwake. Kwa hiyo sasa, kumbe malaika huyu aliyekuwa na kidau cha wino ama muhuri wa Mungu anatajwa kwenye Maranatha ni Roho Mtakatifu ambaye amewakilishwa na mtu mwenye bafta na kidau cha wino ambaye ameonyeshwa akisema aliwatia muhuri wale wanaolia na kuugua kwa ajili ya machukizo yanayofanyika katikati ya nchi. Kisha anasema the class who do not feel grieved over their own spiritual declension nor mourn over the sins of others will be left without the seal of God. Anasema wale ambao hawajisikii kushuka kwao kiroho wala hawaoni dhambi zao wala dhambi za wengine wataachwa bila muhuri. Naomba unisikilize tena. Anasema wale ambao hawaoni machukizo yoyote kanisani, hawaoni dhambi zao wenyewe, hawaoni umasikini wao, wataachwa bila muhuri wa Mungu. Yaani ambao hawaoni umasikini wao wa kiroho ndio ambao wataongezewa ile mvinyo ama kileo. Ndio maana somo linaitwa Mpe Kileo Aliyekaribu na Kupotea.
Kwa nini yuko karibu na kupotea? Ni kwa sababu tayari amechagua kupotea. Watu wamechagua kupotea. Ndiyo maana anasema Roho Mtakatifu ndiye azuiae, ndiye mwenye bafta, ndiye yule aliyowapigia kelele wale wasiizuru nchi. Huyo atakapoondolewa, dunia hii haitabaki tena kama ilivyo, maana yule ndiye anazuia. Tena alisema, alinena. Swali wengine watasema unamuita Roho Mtakatifu malaika, watasema hivyo. Swali na mimi nakupiga swali, je, Yesu anapoonekana kama malaika kwa nature, kwa asili, anaweza akachukua umbo lolote analolitaka. Ndiyo maana Kristo Yesu anaitwa Mikaeli, malaika mkuu. Kisha hata Roho Mtakatifu anaonekana hapa akionekana kama kwamba ni malaika, lakini kwa asili Roho Mtakatifu ni God in nature, ni Mungu katika asili yake, sio mwanadamu wala sio malaika. Kwa Yesu Kristo kama anaweza kuonekana katika umbo la malaika, Roho Mtakatifu hatuwezi kushangaa kwamba alionekana kama malaika. Ndio maana nabii wa Mungu Ellen G. White anasema yule malaika aliyeonekana alikuwa ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetia muhuri. Kwa mvinyo ambao utawafanya watu wamuondoe huyu, akiondoka huyu imekwisha, imekwisha. Akiondolewa moyoni mwa watu, watu watakuwa makatili kuliko hata wale wanaofanywa kwa njia nyingine ya kisayansi, kwa sababu ambaye hana Roho Mtakatifu hana huruma hata chembe. Ambaye hana Roho Mtakatifu hana huruma hata chembe. Kuua kwake ni kawaida sana. Kwa hiyo wakati harakati za New World Order za sayansi zinatumia teknolojia ya artificial intelligence ama AI kuhaki ubongo na kuwa program watu ili wafanye mauaji, wakati huo huo harakati zile za kiroho zinahakikisha watu hawana Roho Mtakatifu kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu tuliambiwa kwenye Biblia dhambi zote zitasamehewa kwa mwanadamu. Biblia imesema makufuru yote dhidi ya mwana wa Adam yatasamehewa, ila kumkufuru Roho nani? Mtakatifu, hamna atakayesamehewa. Hiyo ndo bye bye. Hiyo ndo bye bye. Kwa hiyo nafikiri harakati za New World Order za kiroho ambazo ni New Age Movement zitafanya kazi gani hasa? Kazi yao itakuwa ni kuwafanya watu waichukulie kazi ya Roho Mtakatifu kuwa ni ya shetani. Baada ya hapo litatimia neno lililoandikwa kwenye Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili, rudi pale, tunaisoma katikati ya mistari. Kuna kusoma Biblia kwenye mstari, lakini tunatakiwa tusome view ya ndani katikati ya mstari. Anasema kwenye ile fungu lile la 8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, baada ya kuondolewa nani? Roho Mtakatifu duniani. Na Ellen G. White anaandika kwamba tayari Roho Mtakatifu anaondolewa duniani taratibu taratibu taratibu, anaondoka. Anaondoka taratibu kivipi? Anaondolewa kwa mtu mmoja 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 mmoja, anaondoka. Yaani anaacha kabisa, anaondoka hii bye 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 bye. Yaani usishangae tunafanya kazi na watu ambao wengine Roho Mtakatifu alishasema bye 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 bye, walishazima taa, hamna kinara cha taa pale. Wako wengi tu hawana mafuta, taa zilishazima. Na wakati huu tutaonekana kana kwamba wote tuna Roho Mtakatifu. Yaani kipindi hiki kwa sababu bado usiku haujaja, itaonekana kana kwamba kila mtu ana taa. Lakini wakati unakuja ambapo itaonekana kwamba kuna watu wana taa ila hawana mafuta, mafuta yashaondoka, Roho Mtakatifu ashaondoka, shaga bye bye kwao. Na anasema kwenye ile fungu la 10, anasema fungu la 9, anasema yule yule yule, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa nani? Wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara, underline, piga mstari, na ishara na ajabu za uongo. Ishara na ajabu za uongo ndipo zitawalewesha ambao wameshaondolewa nani? Roho Mtakatifu, yule azuiae. Watadanganyika. Tena anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa hao wanaopotea, kwa hao wanaopotea. Mithali 31 imesemaje? Mpe kileo yeye aliye karibu na nini?
Kupotea. Wathesalonike anasema kwa hao wanaopotea. Unaona yale mafungu yana balance, yanasema kumbe mvinyo ule, mafundisho na ishara za ajabu na madanganyo ndiye ambayo ni kwa ajili ya walio karibu na kupotea, hao wanaopotea. Kwa hiyo sasa inategemea wewe umejiandaaje, watu wamejiandaaje. Hizi harakati zinafanya kazi kubwa, nitakuonyesha bado. Wacha tusome foundation. Huu ni msingi tu, Biblia inakupa msingi, halafu tunaenda kwenye roho ya unabii, kisha tunaenda kwenye udhibitisho wa taarifa. Tutaona kwamba mikakati ya shetani kwa hao wanaopotea, Mungu atafanyeje? Mungu atafanyeje? Atawapa kileo. Atawapa nini? Kileo. Wacha tuone nini maana anasema kwenye fungu lile la 9, lile la 9 fungu la 10, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Mithali ilisema ni wenye mioyo mizito, wenye heavy hearts. Huku inasema hawakukubali kuipenda kweli. Kupenda tunaanzia wapi? Kwa moyo, si ndio? Kwa hiyo wana mioyo mizito na hawaipendi kweli ya Mungu. Kwa hiyo hao ndio wataondolewa Roho Mtakatifu na ile nguvu ya upotevu itakuja. Mvinyo ni kileo, mpe kileo aliye karibu na kupotea. Maanake nasema hakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini nini? Kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa je, hawa wanaokuja kupewa kileo, unafikiri watakuwa tu ni watu wa makanisa ya huko pembeni pembeni? Hapana. Mvinyo unaanzia Yerusalemu kwa wale ambao walikaa na ukweli miaka mingi, kwa sababu kwa level ya kupewa ukweli wa Sabato ndio tuliopewa vitu vingi kuliko makanisa mengine. Kwa hiyo nafikiri ataanzia wapi kuwapa kileo? Ataanzia kuwapa wale ambao walipendelewa, halafu anawapa favor kidogo kwa wale ambao walikuwa hawajui kweli. Kwa Roho Mtakatifu anaondoka sasa hivi sana kwa Waadventista wa Sabato kuliko kwa makanisa ya nje. Anaondoka makanisani, anaondoka kwa sababu hata Ezekiel 9 inasema Yerusalemu pale kabla Yesu hajaondoka awatangazie mahali penu pamekuwa ukiwa, aliyetangulia kuondoka alikuwa ni Roho Mtakatifu. Soma Great Controversy chapter ya kwanza inayosema uangamivu wa Yerusalemu. Aliyetangulia kuondoka alikuwa ni Roho Mtakatifu, yule azuiaye. Kwa hiyo akiondoka yule azuiaye, finish. Kwa wacha watu wacheze cheze. Watu wanapocheza cheza wanasema wengine sasa hivi tusiimbe nyimbo za kuhusu Roho Mtakatifu. Wimbo namba 41, Roho Mtakatifu kiongozi amini. Wanasema hayupo, huo wimbo sio wa kuimba tena. Wimbo namba 12, msifu Mungu wa rehema enyi viumbe. Wameshaacha kuimba, ni kwa sababu anaondolewa, alishaondolewa kwao, shaondolewa kwao. Na ukishaondolewa kuna mafundisho, mvinyo, waini inakuingia ambayo utajiona wewe ndiye mtu aliyeelewa. Mtu aliyeelewa, nikupe mfano hai. Mtu aliyeelewa ukiwa naye kwenye gari akashika steering akiendesha inayumba, si ndivyo? Mtu aliyeelewa akiendesha gari anayumbisha, anayumbisha, anaigongesha. Ukimwambia bwana achia steering, wewe umelewa, atakujibu bro, bro, kwani mimi nimelewa? Atakwambia kwamba hajalewa, si ndio? Atakwambia hajalewa. Yaani mlevi hawezi kukubali kwamba amelewa hata siku moja. Ndivyo ambavyo watu ambao watakuwa wamepokea mafundisho kwa sababu walikuwa karibu na kupotea. Yaani mtu ambaye yuko karibu na kupotea ni mtu ambaye ameshakataa baadhi ya kweli za Biblia, hataki kuzikiri, shakataa kabisa. Sasa sikia, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ellen G. White, kwenye kitabu cha Ellen G. White, Early Writings, ukurasa wa 124, paragraph ya 3. Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 124, kwenye paragraph ya 3 anasema, I was shown the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy being separate from those who are daily imbibing new errors. Underline hiyo mstari, new errors. Alisema nilionyeshwa umuhimu wa wale wanaoamini ya kwamba tuna ujumbe wa mwisho, wajitenge kutoka kwa wale ambao kila siku wanaendelea kukumbatia mafundisho ya uongo mapya, new errors, makosa mapya. Na akasema hayo makosa mapya tunatakiwa kujitenga nao. I saw that neither young nor old should attend their meetings. Alisema nilionyeshwa ya kwamba si mdogo wala mkubwa anapaswa kuatendi mikutano yao. Kuna mikutano sasa hivi, kuna makambi ambayo hatutakiwi kuhudhuria kama tu hamna unabii na kuna mafundisho ya uongo ndani yake, hautakiwi kuatendi. Alionyeshwa watu wadogo wala si wakubwa hawapaswi kuatendi kwenye hiyo mikutano ya watu wanaofundisha mvinyo ambao ni mafundisho na ishara za ajabu, kumuondoa Roho Mtakatifu, kumuondoa yeye azuiae, ambaye wanasema yeye ni malaika. Yeye sio malaika, ila ana uwezo wa kutokea kwa umbo la malaika kama Kristo Yesu. Anatokeaga kama Mikaeli mara nyingi tu. Kwa Manoa alitokea kama malaika sehemu nyingi tu. Danieli alitokewa na Mikaeli na Gabrieli, alitokea kama malaika. Danieli 7 akatokea kama mwanadamu. Anaweza akachenja anavyotaka yeye, lakini anasema hayupo Roho Mtakatifu, hayupo. Wacha tuone. Anasema hawa watu hatutakiwi kujihudhurisha hata kwenye mikutano yao. Anasema for it is wrong to thus encourage them while they teach error, that it is a deadly poison to the soul, and teach for doctrine the commandments of men. Kwa wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Anasema itakuwa ni sumu ya kufisha kwa watu kwenda kupokea yale mafundisho. Ni poison, deadly poison, sumu ya kufisha. Anasema the influence of such gatherings is not good. Mvuto wa makutano hayo si mzuri. If God has delivered us from such darkness and error, we should stand fast in the liberty where he was set us free and rejoice in the truth. Kama Mungu alituweka huru kutoka kwenye hilo giza na makosa na mapotofu, tunatakiwa kuusimamia uhuru wetu ambao Mungu alitupatia, alituweka huru na kufurahia ndani ya kweli. God is displeased with us when we go to listen to error. Mungu anachukizwa na sisi, hapendezwi kabisa tunapoenda kusulia mahali ambapo panafundishwa upotofu, udanganyifu na hakuna unabii. Tunamchukiza Mungu, hapendezwi. We are displeasing him kwa kuhudhuria mahali ambapo kuna mafundisho ya uongo, alafu wengine wanasema it is okay, ni sawa tu. Sawa, anasema Mungu anachukizwa. Tena anasema ya kwamba when we go to listen to error, God is displeased without being obliged to go. For unless he sends us to those meetings where error is forced home to the people by the power of the will, he will not keep us. The angel, anasema malaika hata tulinda kama tukijipeleka wenyewe kwenye mafundisho ya uongo, hata tulinda na Roho Mtakatifu atatuacha. Yes. Yes. Kwa hiyo tutaachwa na Roho Mtakatifu hatazuia ile nguvu ya upotevu itakuja. Kwa hiyo kuna gathering za kuatendi, kuna mahali pa kujihudhuria, kuna mahali ambapo hatupaswi kwa makusudi. Tunajua kabisa kwamba hapo hamna kitu, alafu tunajipeleka wenyewe. Anasema we should not even go. If we go, malaika wanatuacha na Roho Mtakatifu atatuacha tudanganywe. Anasema the angels cease their watchful care of us. Hata malaika wanakoma habari ya kutujali na kutulinda, anatuacha. Anasema ngoja niende tu, Mungu atajali. Mungu, wanasema hata malaika wanaondoka. Anasema and we are left to the buffeting of the enemy to be darkened and weakened by him and the power of his evil angels. And the light around us becomes contaminated with the darkness. Kwa hiyo sasa ile nuru tulionayo inashikana na nini?
Na giza, inakuwa contaminated, inachafuliwa. Kwa hiyo sasa anasema haishi hapo, anasema kwamba hiyo mahali kwenye gathering, kwenda kwenye ecumenical movement, kwenye hizi harakati za miungano ya dini, kwenda humo tunajiunga, eti tunaenda kufanya uinjilisti kwa AMR, eti tunaenda kuungana na Waislamu tufurahi pamoja, wanacheza mpira, malaika wa Mungu wanaacha, wanaondoka, wanawaacha wenyewe kabisa, na majini sasa yaliyoongokwa kule yataenda sasa kushughulika nao. Usijali, wanasema usijali, Mungu yuko pamoja nasi, tunafanya gospel. Nenda kwenye historia ya wana wa Israeli walipojichanganya kwenye Hesabu 25, walienda wakafungamana na Baali Peori. Walipofungamana na Baali Peori walisema, walimdanganya Musa ni kwa ajili ya uinjilisti. Hata Musa hakujua kinachoendelea. Watu walikuta wameshaachwa na Roho Mtakatifu, wakafanya uzinzi kule, wakalewa na kulewa. Mungu, hasira ya Mungu ilipowaka, watu 24,000 walikufa pale pale, hawakufika Kanani. Sasa anasema, I saw that we have no time to throw away in listening to fables. Our minds should not be thus diverted. Hatutakiwi kuwa na muda wa kupoteza wa kusikia mafundisho ya kijinga kijinga, fables, mafundisho ya ovyo ovyo. Hatutakiwi kuwa na muda. Kama wewe una muda wa kuingia YouTube na kusikiza mafundisho ya uongo, poteza huo muda wako. Lakini Mungu anasema we don't have that time. Anasema ya kwamba our minds should not be thus diverted. Akili zetu hazitakiwi kufanyeje? Kuwa diverted. Diverted kutoka kwa Yesu, kuhamishwa, hazipaswi kuhamishwa. Na anasema but should be occupied with the present what? Truth. Anasema akili zetu inatakiwa zijazwe na ukweli wa leo, sio fables na story story. Neno la Mungu linasema and seeking wisdom that we may obtain a more thorough knowledge of our position, that with meekness, ili tu tujipatie, tutafute hekima ya kuendelea kujifunza maarifa zaidi ya nafasi yetu tulionayo, tuliopo, that we may with meekness, kwa unyenyekevu tunaweza kujipatia sababu za tumaini letu, reason of our hope, kutoka kwenye maandiko. Lakini wakati false doctrine, wakati mafundisho ya uongo na mapotofu hatari yanaposukumwa kwenye akili zetu, it cannot be dwelling upon the truth which is to fit and prepare the house of Israel to stand in the day of the Lord. Kwa hiyo hayo hayatatuandaa kwa ajili ya kusimama imara kama nini? Kama watu wa Mungu na Israeli kwa ajili ya siku ya Bwana. Sasa nafikiri shetani ambaye anataka tuferi kwenye siku ya Bwana, kwenye ile vita, ataleta nini? Lazima alete mafundisho hayo. Lazima alete mafundisho hayo. Twende kwenye nukuu nyingine. Inasema ya kwamba, anasema hatupaswi kuhudhuria. Pia kwenye kitabu kinachoitwa Confrontation, ukurasa wa 91, paragraph ya kwanza, 91 Confrontation cha Ellen G. White, anasema we are not to attend their cycles. Hatutakiwi kujihudhurisha kwenye mjumuiko yao. Neither are our ministers to engage in controversy with them. Hata wachungaji wetu wasipoteze muda wa kwenda kufanya midahalo na majibizano nao. Ni kupoteza muda, sababu kwenye midahalo Roho Mtakatifu hayupo pale. Anasema tusipoteze muda kwenye controversy nao, waache. They are of the class specified whom we should not invite into our houses or bid them Godspeed. We have to compare their teachings with the revealed will of God. We are not to engage in an investigation of spiritualism. Umizimu, umizimu. Hatutakiwi kupoteza muda na kugombana nao, hata kuwakaribisha kwenye nyumba zetu kwa ajili ya kuinvestigate, kupeleleza mafundisho ya kimizimu. Sasa nakupeleka kwenye New Age Movement. Mafundisho yao ni yapi? Na haya mafundisho yanaingia hata kwa wahubiri ambao hatukuwatarajia. Sasa hivi wanabweka na mafundisho ya kimizimu, spiritualism, ambayo kwenye confrontation anasema haya ni mvinyo kwa walio tayari kupotea.
Walio tayari kupotea, yani washaamua kupotea mapema kwa pesa ama kwa kudanganywa vyovyote. Anasema the character of spiritualists is so plainly described that we need not to be deceived by them. If we obey the divine injunction, we shall have no sympathy with spiritualists, however smooth and fair may be their words. Kwa anasema kwamba tabia zao ni kudanganya na kueneza yale mafundisho kama tutakuwa tumejumuika nao. Kisha anasema hata kama maneno yao yatakuwa ni laini yenye upole, lakini kama ni uongo hatuwezi kuwa pamoja nao. Pia kwenye nukuu nyingine, kabla hatujaenda kuzama kuona vitabu vinasemaje kuhusu mafundisho ya spiritualism, tutaenda kuyaona. Anasema pia there are wandering stars. Wow, hiki ni kitabu kinaitwa Testimony for the Church volume 414, volume 1, Testimony for the Church volume 1, ukurasa wa 414, paragrafu ya kwanza. Anasema kuna nyota zinazorandaranda, kuna nyota, there are wandering stars professing to be ministers sent of God. Kuna nyota zinazozurura zurura, wanarandaranda wakijidai wametumwa na Mungu. Ndiyo, wanajidai wametumwa na Mungu. Anasema who are preaching the Sabbath from place to place, wanaoihubiri Sabato kutoka mahali hadi mahali. Wanaihubiri nini? Kwa kumbe ni Wasabato, kumbe ni Wasabato. Wana preach the Sabbath from place to place, kutoka mahali kwenda mahali, lakini but who have truth mixed up with error, lakini wanaihubiri Sabato na wana ukweli uliochanganyika na madanganyo, na madanganyo. Wanaitwa ni nyota zinazofanyeje? Zinazozurura, zinazorandaranda. Na Ufunuo 12 nasema wakati shetani alipotupwa toka mbinguni alianguka na nyota. Sasa nasema kuna nyota za watu vijana wainjilisti wanarandaranda ambao ukweli wanafundisha Sabato, lakini wana ukweli uliochanganywa na madanganyo. Madanganyo gani? Hata yataja tu, sio maneno yangu. Anasema and are throwing, na wanarusha nje their mass of discordant views of the people, na wanatawanya umati wa mitazamo ya watu. Satan has pushed them in to disgust intelligent and sensible unbelievers. Shetani amewasukuma waje kwa akili intelligent and sensible unbeliever, na watu ambao wana akili werevu wasioamini. Some of this have much to say upon the gifts and are often especially exercised. They give themselves up to wild and excitable feelings and make unintelligible sounds which they call the gift of tongues. Wow. He? Wanasema kwamba kwa akili wanainua misisimko, halafu wanasema kwa akili wanafundisha washiriki kitu kinachoitwa karama ya lugha, gift of song, na ni Wasabato. Karama ya lugha. Wengine wanalandalanda mitaani, wanasema wao ni wana maombi, wana maombi maalum. Akianza kuomba, yani ni purely, purely New Age movement, ni dini za kizazi kipya pure. Hata maombi yao tena wanawaambia kwamba, wacha nikwambie, wanakuja na gift of tongue, karama ya lugha, ambao warokole wanasemaje? Kunena kwa lugha, pa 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 na kadhalika. Sasa anasema hawa sasa ni grupu ya Waadventista wa Sabato, ni nyota zilizoanguka, zinaanguka na Babeli. Wanasema wanakuja na hizo karama. Wanakujaje? Wanakwambia wanaamini kwamba kuna uungu ndani ya mtu na mtu anaweza kuhama kutoka kwenye ulimwengu huu akaingia ulimwengu wa roho. Hapo ndipo walipo. Na ile Injili ati hakuna alichokibakizaga huyu mama. Huyu mama amevuviwa kila kitu, hakuna jambo ambalo linatokea kwenye kanisa ambalo halijui. Yote ameandika. Anasema wanakuja na excitable mihemko Na wanafanya unintelligible sound, wanafanya sauti za intelligible, unintelligible sounds. Yani kuna sauti fulani ya, jamani, mimi najiuliza hivi watu watapona? Yani kama yani nasoma, unajua huwa nasoma narudia, anatumia neno unintelligible sounds which is a call the gift of tongues. Kule Marekani zinafanyika sana. Angalieni kwenye YouTube channel, channel ya nani yule alikuwa ni mhubiri wa mahubiri ya Chato 2020, anaitwa Pastor nani? Pastor nani huyu? Pastor nani aliyekuwa mchungaji wa Oakwood University, sasa hivi ni president wa conference moja pale North American Division. Ni president sasa hivi. Alikuwa anaitwa nani yule? Mhubiri wa Chato 2020. Takumbuka jina lake. Kwenye kanisa lao pale Oakwood, ikifika wakati wa ibada, utaona anapiga hivi, anapiga, anapiga na huku nyuma, halafu anatikisa kichwa, halafu anasema haleluya, hey, hey, glory glory, anapiga makelele. Na kanisa zote utaona watu wanafanya tu hivi, watu wanafanya hivi, kirokore wanafanya hivi kwenye kanisa la Kisabato.
Abundantly above all we ask or imagine, by the power that's at work in us by Christ Jesus. To him be glory.
Say yeah. And when I think of, so I just shake my
Na wanasema kwamba hiyo ni gift ya nini? Eti wanamtukuza Mungu, wana praise. Anasema that is a praise. Halafu cha ajabu kwenye makambi mwaka huu, mchungaji yule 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 Pastor Carton Beard, anaitwa Carton Beard, kwenye makambi vijana yuko mbele ya kibweta, wakapata kwaya ya vijana inapita pale. Unaweza ukaona kwenye clip ya video tutai display kwa screen. Wanapita kwa kwaya pale mbele. Wanafika pale, kwaya yenyewe ni watu wako kwenye visuruari, wengine wako kwenye miniskirt, wanasema kwa kuwa ni wa Marekani it is okay. Mbinguni hakuna cha Marekani, hakuna cha Mwafrika. Lazima kufata principle. Na walichokifanya pale, wanapiga makelele, alafu wanarukaruka, wanarukaruka, wakaanza kuimba sasa, wanaimba, wanaruka, makelele yale yale ambayo wanasema unintelligible sounds ambazo zinaitwa ni karama za lugha.
Lift his name on high.
Celebrate.
Celebrate his grace.
For he has.
For he has redeemed our life.
South region, Southwest region.
Reigns on high.
On high.
On high.
Everybody say,
Great and mighty is he.
Come on, great and mighty.
Great and mighty is he.
Clothed in glory.
Clothed in glory.
Arrayed in splendor.
Great and mighty is he.
Come on.
Great and mighty is
Name on high. Celebrate.
Celebrate his grace.
We, hamna kitu kama hicho. Ndio maana anasema and a certain class, na kuna kundi jingine seem to be charmed with this strange and manifestation. Na kuna kundi jingine lenyewe linakuwa kama liko charming, kama limetulizwa na hii udhihirisho wa kigeni. Anasema a strange spirit rules with this class, ni roho ya kigeni, ni roho ngeni inawaongoza hili kundi, which would bear down and run over anyone who would reprove them, na wanaweza kumkimbilia na kumvamia yeyote atakayewakemea. Ndio hiyo God's spirit, roho wa Mungu, is not in the work and does not attend such workmen. Roho wa Mungu hayupo Na alishawaacha. Kwa hiyo walishapewa ile nguvu ya upotevu. Mpe kileo aliye karibu na kupotea. Mungu anatoa kileo kama mtu ukiamua kupotea, Mungu anakupa kileo ili usahau umasikini na uendelee kuona kwamba wewe ni tajiri. Na Laodikia, kwa sababu ni watu wanaoona kwamba ni matajiri, wataongezewa. Kama tusipotubu na kurudi kwa Mungu, atatuongezea ile nguvu ya kileo, kwa sababu watu wameamua kupotea. Anasema they have another spirit still, wana roho nyingine bado. Such preachers have success among a certain class. Na cha ajabu ni kwamba wahubiri hao wamefanikiwa sana na ni maarufu sana na ni popular na wanapendwa na wengi, wanapendwa na wengi, wanapendwa na wengi. Na Tanzania wapo, na Tanzania wapo wengi na wanapendwa na wengi, ni famous. Anasema ya kwamba Roho wa Mungu hatendi kazi ndani yao. Anasema but this will greatly increase the labor of those servants whom God shall send, who are qualified to present before the people the Sabbath and the gifts of their proper light, and whose influence and example are worthy of imitation. Neno la Mungu linashuhudia ya kwamba kazi yao inafanya kazi na shetani na ni roho wa shetani anafanya kazi ndani yao. Sasa tunaambiwa, je, watu wa Mungu tunaenda Kanani au tunarudi kunywa mvinyo kwa sababu tuko karibu na kupotea? Neno la Mungu linasema katika kitabu kinachoitwa TMK ambacho kinaitwa That I May Know Him, ukurasa wa 307 paragrafu ya pili, neno la Mungu inasema many who should be setting their tents nearer to the land of Canaan are pitching their camp nearer to Egypt. Anasema wengi ambao walipaswa kuanza kusimika hema zao karibu na nchi ya Kanani, karibu na mbingu, anasema wanatengeneza hema zao karibu na Misri, na kauli mbiu ni I will go, nitakwenda. Ila kumbe kuna wengine wanakwenda, wanafika kwenye karibu na Kanani, wana pitch, wanasimika hema zao kuelekea Misri. Kwa hiyo hiyo nitakwenda kwa nguvu ya Mungu itategemea ndani ya moyo wako, wewe umeamua kwenda wapi, inategemea. Wacha tuone kitu kingine ambacho nilishangaa kwenye kitabu kinachoitwa This Day with God, ukurasa wa 312 paragraph ya 6, anasema the developments of these last days, maendeleo ya siku hizi za mwisho, will soon become decided, punde yatakuwa yameamuliwa. When this spiritualistic deception, wakati hii haya madanganyo ya kimizimu yatakapofunuliwa na kuwa halisi, huu utendakazi wa siri wa roho wa waovu, wale ambao walishiriki sehemu ya kazi pamoja nao watakuwa watu waliopoteza akili zao. Nisome kwa Kiingereza muisikie. Nilisema watakuwa kama watu, kama kuku waliokatwa vichwa. Anasema those who have acted a part in them will become as men who have lost their minds. Watakuwa kama watu ambao wamepoteza nini? Akili zao, wenda wazimu. Watakuwa na randaranda, mtu anaongea mwenyewe tu, mtu anaongea. Sijui hali ambayo tunaenda kuiona baadaye itakuwa ngumu kiasi gani. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Anasema aliwaandikia barua watu wengi sana, Ellen G. White akiwaonya kwamba tujihadhari na hivyo vikundi. Anasema stay yourself and wonder, cry out, cry, they are drunken but not with wine. Anasema jiweke pembeni, jitenge na staajabu, paza sauti, paza sauti, wamelewa si kwa mvinyo na wamesinzia sio kwa kileo, bali anasema Bwana amewamwagia nguvu ya roho ya usingizi, tena usingizi wa kina. Anasema and has closed your eyes, the prophets and your rulers, na marais na manabii. Wacha niwasomee kidogo mambo kadhaa ya New Age Movement zinavyofanya kazi.
New Age Movement zimeanza muda mrefu. Wakati zinaanzishwa vyama vya siri, walianzisha kitengo kinachoitwa New Age Movement. Sasa nitakusomea baadhi ya mambo. Kwenye Ufunuo 16 tuliambiwa kwamba ili harakati za mpango mpya wa ulimwengu zifaulu. Ufunuo 16:13 hadi 14 alisema, nikaona roho tatu za nini? Za uchafu, zilizofanana na nini? Na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka moja, kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa nini? Wa uongo. Hiki kikundi cha nabii wa uongo ndipo palipo New Age Movement, harakati za dini za kizazi kipya, ambazo kazi zake wanasema, mafundisho yao sasa, ambayo wanasema ni ya kiroho sana, mafundisho yao ni yafuatayo. Mafundisho yao ni yafuatayo, na yameteka ulimwengu wa Ukristo. Nikitathmini nafikiri hivi wataokoka watu, watapona watu? Nasema Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Anasema ya kwamba hizi New Age Movement, harakati za kizazi kipya, watakuwa na maombezi ya sauti za ajabu hata miongoni mwa watunza Sabato. Na anasema ya kwamba katika kitabu fulani kiliandikwa na mtu mmoja anaitwa Gary H K A H K, yanaitwa K, Gary G A R Y H K. Huyu mtu alikuwa ni mfanyakazi mkubwa sana kwenye serikali ya Marekani na alikuwa anashiriki kuziunganisha benki zote ziwe chini ya Vatican. Kwa hiyo alipokuwa akifanya zile kazi, alifanya utafiti. Alipofanya ule utafiti, aligundua kwamba miongoni mwa wale wanaohusika kufanya huo mpango hawana habari ya ajenda zilizoko ndani, na hawajui kwamba wanamwandalia shetani, hawana habari kabisa. Alishangaa akasema kwamba hata msiharakishe kuwahukumu, wengi ni blind, hawaelewi chochote, ni vipofu. Kisha akaandika, nilibaini kuna harakati za kiroho chini kwa chini ambazo zinaitwa New Age Movement, kwenye kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation, ukurasa wa 66. Anasema ya kwamba katika kitabu chake ukurasa wa 67 aliandika hivi: dini hii ya kizazi kipya New Age Movement niiweke kiurahisi. Alisema niiweke kiurahisi, ni pantheism. Kwa kirahisi anaita pantheism, kuabudu asili, mimea na umizimu. Ni imani ya kwamba Mungu sio nafsi. Anasema ni imani ya kwamba Mungu sio nini? Nafsi, sio personality. Kwa hii New Age Movement, harakati hizi za dini ya kizazi kipya, wanaamini ya kwamba Mungu sio nafsi, sio personality, bali ni nini? Wanasema ni jumla ya vyote vilivyopo duniani. Kulingana na imani hii, hamna Mungu kama nafsi. New Age Movement. New Age Movement. Hamna Yesu kama nafsi. New Age Movement. Hamna Roho Mtakatifu kama nafsi. There is no personality. Ni New Age Movement. Ni harakati za dini ya kizazi kipya ambazo zimejificha chini ya carpet ya New World Order. Wanasema kwao hamuna Mungu kama nafsi. Nini Mungu kwao? Wacha nikwambie sasa. Yaani New Age Movement unasikia wanasema Yesu Yesu kwa jina la Yesu, lakini wanakwambia hakuna Yesu kama nafsi. Wanasema pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea upako, lakini wanasema hawaamini kama kuna Roho Mtakatifu kama nini? Personality. Swali, Waadventista wa Sabato wanaofundisha kwamba hakuna Mungu kama nafsi wameyatoa wapi? Wameyatoa wapi kama sio hii pantheism ya New Age Movement? Anasema pia kwamba wanaamini ya kwamba hamna Mungu kama nafsi, badala yake tafsiri yao ya Mungu hubeba kile kinachoitwa God force. Underline God force. Wanaamini tu ni nguvu, ni nguvu. Wanasema Roho Mtakatifu ni force, ni nguvu. Na ndio mafundisho ya Kifreemason ya New Age Movement. Wanasema wanaamini ni God force, ndio Mungu kwao, ambayo hububujika ndani ya viumbe vyote, hububujika, huflow ndani ya viumbe vyote.
Wanasema kuna nguvu, God force ina flow ndani ya mwanadamu. Wanasema hiyo ndio God. Ndio Roho Mtakatifu ana flow, ni nguvu ina flow. Biblia inasema alionekana katika umbo la malaika kama Mikaeli. Wao wanasema hii ni New Age Movement, kwa ni mafundisho ambayo mpe kileo aliye karibu na kupotea. Kwa hiyo wale ambao wamechagua upotevu wataongezewa na hawatarudi nyuma. Wala usipoteze muda wa kubishana nao. Don't waste your time. Acha kubishana nao. Acha, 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 acha waende. Acha waende. Kwa sababu inasema wao wanasema wao pia wanaamini, wao pia kwa sababu na hiyo nguvu, sisi pia ni Mungu. Anaandika kwenye kitabu hicho En Route to Global Occupation, anasema sisi pia ni miungu au angalau ni sehemu ya Mungu. Kwa wanaamini na wao ni sehemu ya Mungu, wana power ina flow ndani yao. Ndio maana mtu anasimama akina Gwajima anasema nina kitu ndani yangu, nina power fulani, nikikunenea kwamba potea unapotea. Wanasema wao ni pati ya Mungu, pati ya Mungu. Wanaweza kusimamia wakafundisha ukweli mwingi, wakilichomeka tu hili umekwisha. Sisi hatuna uungu ndani yetu, eti uungu. Sisi ni wanadamu. Mungu anachokifanya ni kuendesha akili zetu. Roho Mtakatifu ni nafsi, ila hawa wanasema sio nafsi. New Age Movement. Na hii ndio spiritualism. Alafu wanasema kwamba wana nguvu hiyo na wao wanayo nguvu. Kwa hiyo ukiwauliza mna Roho Mtakatifu, wanakuambia tunayo, ni nguvu iko ndani yetu. Kuisha habari hiyo. Sasa anaendelea kusema, huwa wanatumia maneno na kuponya, umeponywa na fulani, nimekuponya. Na watu wanapeleka watoto wao, wanasema kwa jina na kuponya. Mtoto anapili atajiburuza hapo na mapepo, wanakanyaga mpaka kwa mateke. Mchungaji anasogeza mguu, anakanyaga kwa tumbo la mama, anasema kwa jina la Yesu uzae, anakanyaga, anapita juu ya watu akikanyaga juu ya migongo ya watu, anakanyaga, anasema kwa jina la Yesu, anakanyaga, kwa sababu wanajua kwanza wanayemtumikia ni shetani, na wanajua kwamba wanawachezea tu, kwa sababu hamuipendi nini kweli. Kwa watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wameikataa sheria ya Mungu, wamekataa ukweli. Hata wateule wataenda na maji. Shetani anajua time yake imebaki miaka ngapi hapo, chini ya 10. Kwa anajua. Wakati naandika kitabu cha Agenda 2019 niliandika dakika 16. Sasa hivi si dakika 16 tena. Shashuka sana, zishashuka. Yaani tunateremka tu, tuna slide. Kwa hiyo tutaona mambo ya ajabu sana makanisani, na bado wacha Roho Mtakatifu aondoke. Tutaona watu wanatokea. Mtu unamjua, mlihubiri naye, na mnashangaa anaibuka na fundisho tu jipya. Yaani jipya tu. Kuna wengine sasa hivi wameibuka. Yaani kuna mafundisho yanaibuka ambayo mpaka unajiuliza hivi watu wanayatoa wapi? Wanayatoa wapi? Ni kwa sababu kuna vitu fulani wanavifanya kwa siri, wanadhihirisha kwamba wamemkataa nani? Roho wa Mungu. Sasa huyu mzee Gary Carr anaendelea kutiririka. Anasema hao jamaa wanaoamini nguvu ya Mungu wanaamini kwamba na wenyewe wana uungu ndani yao. Na hiyo imani ya kuamini kuna uungu ndani yao inaitwa humanism. Toka Uyunani, Greece, ilikuwa inaitwa humanism. Na ile imani huwa kuna ibada zao, wanavua nguo uchi. Wakishavua wananyosha mikono hivi. Ndio maana ibada nyingi za kirokore wanafanya hivi hivi, miguu, mikono yote wanapanua hivi, wanafanya hivi. Ile imani iko, nenda kwa Google, Google humanism belief in ancient Greece, utakuta mtu amefanya hivi, amenyosha mikono, halafu yuko uchi na miguu amepanua hivi. Halafu logo yao aliyeitengeneza alikuwa ni Mwingereza. Ile logo ya humanism, ile logo ya humanism ni mtu ambaye ni mtu anakuwa kimechorwa hiki kichwa, halafu ikachorwa hii mikono na hii iliyopanda hivi chwa, na huku chini imechorwa ile miguu. Hiyo logo mnaitumia mara kwa mara, mnaiona hiyo logo ya humanism, mmeiona kwenye tangazo fulani. Kuna tangazo fulani lilikuwa miaka ya nyuma, ITV na Star TV, ilikuwa linaitwa Haki Elimu.
Tulikuwa tunazoea kwenye taarifa ya habari unasikia haki elimu ka vinakuja kimtu kinafanya hivi chwa hivi. Sasa hiyo ndo imani ya humanism. Ni hicho. Yaani mwanadamu ana uungu ndani yake, ana nguvu ina flow. Wanasema hamna Mungu kama na nafsi. Kwa nguvu ile ina flow, kumbe ndio ushetani. Alafu wenyewe wanakuambia ukiamini Roho Mtakatifu ni nafsi, unaamini Trinity. Hawaijui hata Trinity nini. Maana Trinity kwenye katekisimu ndio inasema Roho Mtakatifu si nafsi. Katekisimu ndio inasema Roho Mtakatifu si nafsi. Hey. Na wao ndio wanakifundisha hapo, wanasema tunaofundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, wanasema kwamba nyinyi ndio mnafundisha Trinity. Kumbe wao ukirudi kwenye katekisimu, mimi nimekuwa Mkatoliki, katekisimu inakwambia Roho Mtakatifu sio nafsi. Roho Mtakatifu yuko ndani ya Baba na ndani ya Mwana. Ni nguvu inayo flow. Ndio hiki ambacho huyu mtumishi wa Mungu alikiandika. Hamna Mungu kama nafsi kwao. Kwa wao ndio ambao wanaongozwa na pepo. Na watu wengi wamedanganyika, wengi wengi. Kuna wengine wamenusurika. Kuna mtu amenitumia ushuhuda jana. Anaitwa nani? Yuko Kigoma, ni daktari. Ni daktari yupo hospitali. Alikumbana na hilo fundisho na yeye ameingia tu, bahati nzuri akanitafuta, akaniambia, akaona kwenye status niliandika kitu, nilituma nukuu, akasituka, akaanza naye kuniletea yale mafundisho. Nikamwambia, mzee, unaelewa unachokifundisha? Nikamwambia, hebu tazama video hizi hapa. Nikamtumia video ya Waterverse, video ya Andrew Henriquez, video ya Emmanuel Nogos, nikamtumia na video ya Deveney. Video 4. Bahati nzuri ni mnyenyekevu, akawa ameziangalia vizuri zile video. Alivyoziangalia alikuja kunitafuta jana, ananishukuru, anasema kidogo tu wanichukue. Akasema baada ya kuangalia ndo ameelewa. Akasema hawa watu wa Kenya, nimehubiri makambi Kenya, makambi mawili na semina wiki moja. Kenya ndio imeenea. Kuna mtu mmoja anaitwa Francis Ndacha. Ni kijana yani alikuwa anahubiri sana midahalo ya Kiislamu. Ndio maana niwasema hayo mamidahalo hayana roho wa Mungu kwa sababu ni majibizano. Midahalo haina roho wa Mungu. Kwa hiyo kadiri unapojisogeza malaika wa Mungu anakuacha, unaenda wewe unasema unaongoa Muislamu. Muislamu aongolewe kwa mbinu hiyo aisee. Muislamu, mimi nimehubiri sehemu za Uislamu. Muislamu ukimuongoa kwa kampeni za midahalo, anakuja anajidai ameongoka, anaanza kukuomba hela, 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 hela. Mtamjali, mtamtunza, mtampa mamilioni ya hela. Akishamaliza kuchukua hela anarudi kwao. Anawaambia nishapiga hela za Wasabato. Walikuwepo hapa kina Ostazi Jahazi, washapiga hela za kina Mbwana, piga hela pale Kirungule SDA. Yote hayo ni yale yale. Hatuwaongoi kwa midahalo, wale ni roho wa Mungu afanye kazi. Wacha nisome. Anasema kwenye ukurasa wa 69 kwenye kitabu kinachoitwa En Route to Global Occupation, anasema we are one in nature. Tuko sawa kwa asili. Wanaamini hivyo. Tuko sawa. Tuko sawa kivipi? Wanasema hatutakufa hakika. Fundisho lao la pili, hatutakufa hakika, hivyo hatutakutana na hukumu ya yote kwa Mungu, ila tutaendelea kuzaliwa katika sura tofauti tofauti, reincarnation. Au mafundisho ya kimzimu. Wanaamini kwamba mtu akifa anaenda anazaliwa tena mahali pengine. Kwa hiyo wanaamini tunaishi milele, tuna power ndani yetu. Pia anasema wao wenyewe wanaamini wana nguvu fulani ya kiungu. Tena kwenye kingine wanasema dini hii ya umizimu ni ya werevu sana. Ni ya werevu sana, na watu wengi wameipokea bila wao kujua. Wanafanya matendo ya imani ya kichawi bila kuelewa kuwa wanajiweka kwenye uchawi kwa mfumo tofauti. Tofauti. Wacha nikupe mfano. Ni za werevu. Watu wengi si wanakimbia waganga. Sasa hizi kwa sababu ni harakati ziko kama za kidini, wanaingia wanaambiwa kuna mazindiko ya kiroho. Wanatembea sasa hivi mpaka kwenye maduka. Wanasema kuna mazindiko, wanaita beacon ya msalaba, dawa ya msalaba. Wanakuchimbia beacon, wanasema beacon ya Yesu. Watu ambao wamekimbia uchawi wanaukuta uchawi kwenye New Age Movement. Halafu anasema wanafanya matendo ya imani za kichawi bila kuelewa Kuwa wanajiweka kwenye uchawi kwa mfumo tofauti. Mfano, wachawi hawaamini katika shetani wala kuwa hawajioni, huwa hawajioni kuwa wanafanya ibada za kishetani pia. Waganga tu wa kienyeji wanasemaga tunasaidia watu, sisi hatuko kwa shetani, sisi hatuui, kumbe wanafanya matendo ya kishetani. Kwa hiyo shetani ana milango mingi, ana mashimo mengi. Unaweza ukawa ulihubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, Sabato mcheni Mungu, Sabato mcheni Mungu. Inafika kwenye ujumbe wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli, unajikuta wewe mwenyewe kumbe ulishaangukia kwenye shimo la Babeli pale pale. Hautahubiri huo, huna nguvu ya kuhubiri pale. Wengine watahubiri mpaka ujumbe wa umeanguka Babeli, ila hawatahubiri ujumbe ule wa usipokee chapa ya mnyama. Kwa sababu gani? Walikuwa wameshaingia kwenye mvinyo wa Babeli, wameshaunywa. Kwa wanaogopa hata kujidhihirisha kuhubiri ule ujumbe wa mwisho kwamba mnyama asiabudiwe, kwa sababu kuna sehemu wameshiriki na wamestuka, wameshashiriki. Na anasema wengi wa wachawi na waganga wanaamini kwamba uchawi ni utumiaji tu wa nguvu ya asili ya mimea au god force za miungu, za Mungu, pantheism. Zote ni pantheism. Huyu aliandika vitu vingi alivyovifanyia utafiti zaidi ya miaka 5 akiwa sio hata msabato. Anasema dini hizi za kizazi kipya ni dini ya shetani. Ingawa ibada ya shetani ya moja kwa moja, satanism, imevuta wafuasi wachache, wengi wa watu hawataijiingiza kwa sababu ya utesaji wake. Ile ya kishetani moja kwa moja hawataingia, ila wataingia hii ya nini? Ya kiroho. Kitu kimoja cha werevu zaidi ni kwamba kama vile dini ya kizazi kipya itaendelezwa kuwavuta wengi. Global Occupation, ukurasa wa 70. Kwa hizo harakati zitasambaa, na wachungaji wengi wanaoogopa kuingia Freemason wanazitaka zile hela, wanaogopa kuingia Freemason moja kwa moja kama wafanyabiashara. Kwa hiyo wanaamua kuingia kama mitume na manabii. Na wana wengi wengi hao kina Mwamposa. Kuna wasabato wanaenda kuchukua maji ya uponyaji kwa Mwamposa. Endeleeni kuyafata, endeleeni kuyafata. Ipo siku Roho Mtakatifu azuiae ataondoka, ndipo atafunuliwa aliyewapa maji, atafunuliwa wazi. Akishafunuliwa atajitambulisha, na maji yale yalitoka kwangu. Na Roho Mtakatifu alishaondoka. Hapo sasa watu ndipo ambapo watasema, wataimba nyimbo za kila rangi, Roho Mtakatifu kiongozi. Hawatapata huyo Roho. Wengine wataimba nyimbo zote za kila rangi, hawatapata. Niweze kuishia hapo, yako mengi sana, lakini Ellen G. White anasema ukishaona harakati kama hizo usije ukakusanyika hata kwenye kusanyiko lao. Be very careful, be very careful. Nikwambie kitu kingine, bado kuna watu hawataelewa. Wanasema hivi, kuna kanukuu wanakatumia kusema kwamba imekata. Anasema kuna nukuu wanaitumia kwamba Roho Mtakatifu, kuna kanukuu wanasema we need, kuna nukuu inasema we need the Holy Spirit who is Jesus. Wacha nikupe sumu hii ya hii nukuu wanavyoipotosha. Inasema we need the Holy Spirit, Holy Spirit who is Jesus. Who is Jesus? Wanasema tunamtaka, kuna kanukuu wanasema tunamtaka Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo. Je, yeye si nafsi? Je, yeye si nafsi? Wanatumia hiyo nukuu. Kwenye nukuu ambayo wanaitumia sana na wengi wanawasahaulisha yale mafungu yote mengine na nukuu zingine zote watu wanaziacha. Wanachukua kale kanukuu kanasema we need the Holy Spirit who is Jesus. Wanakakata tu. Sasa swali tuulize, hiyo nukuu, maana tunaambiwa tunapo njoni tusomezane, anasema kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na hapa kidogo. Wacha nabii aeleze mwenyewe alimaanisha nini anaposema tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo. Sawa eh? Tuende kwenye kitabu kinachoitwa Manuscript Release, MR, zinaitwa MR, volume 20. Manuscript Release volume ya 20, ukurasa wa 324, Paragrafu ya pili wanasema nabii anaandika ili kuifafanua hiyo nukuu wanaoitumia. Anasema Roho Mtakatifu ni Yesu kwa namna gani? Si kwa jinsi ya nafsi. Anasema the Holy Spirit is the comforter. Anasema Roho Mtakatifu ni mfariji. In Christ's name, kwa jina la nani? La Kristo. Si Kristo ndio mfariji? Si ndio? Alikuwa mfariji wa nini? Anaitwa mfalme wa amani, Wonderful Counselor, mshauri wa ajabu, baba wa milele, si ndio? Yesu anaitwa baba wa milele kama jina la nani? La baba pia. Lakini baba na Yesu si watu tofauti. Sasa anasema pia the Holy Spirit is the comforter in Christ's name. He personifies Christ, yet is a distinct personality. Anasema humwakilisha Yesu, lakini bado ni nafsi tenganifu. Ndio maana ya hiyo nukuu inayosema we need the Holy Spirit who is Jesus. Ni anamwakilisha Kristo, lakini ni nafsi mbili tofauti. Tofauti kabisa. Tena anasema we may have the Holy Spirit if we ask for it and make it a habit to turn to and trust in God rather than in any finite human agent who may make mistake. Na inatakiwa tumtumainie Roho Mtakatifu. Kisha Biblia inasema hata Roho Mtakatifu anatuombea, si ndio? Kristo anatuombea wapi? Patakatifu patakatifu. Roho Mtakatifu anatuombea wapi? Duniani. Hiyo ndo patakatifu, the sanctuary. Kwa Roho Mtakatifu yupo na yuko kazini, anatia muhuri na anatuombea tofauti na anavyoomba Kristo. Yeye anaomba kwa kulia na kuugua kwa ajili yetu, maana yeye ndiye anasoma mafikira yetu machafu, anayasoma, anafanya kazi ya kutakasa, wakati Kristo anatuombea kule patakatifu pa patakatifu. Leo tunapoenda kufunga hili somo, mpe mvinyo aliye karibu na kupotea. Ila watu ambao hawako tayari kupotea, Mungu hawezi kuwapa huo mvinyo wakauamini, wataukataa tu. Na niwaambie, wanaoenda mbinguni ni wachache sana. Mbingu sio rahisi, na tusipojinyenyekeza mbingu tutakuja kuisikia tu. Tutasema tulihubiri, tulitoa mapepo kwa jina lako. Atasema sikuwajua ninyi. Nasema nilihubiri, sikuwa napumzika. Lakini anasema ulipimwa ukaonekana umepungua baba. So lazima tuwe makini. Mtu asiwafanye kuwa mateka kwa elimu yake na falsafa na nini, anachanganya zile nukuu chacha chacha, anachanganya kekundu na keusi, alafu watu wanakuja kuamini hamna Roho Mtakatifu. Wanayakataa mafungu mengi, wanakataa Ellen G. White, mpaka wengine wanasema Ellen G. White achana naye, shachanganyikiwa, mpaka wanasema sasa Ellen G. White hafai kabisa. Washakataa Biblia, mafungu kibao wanayakataa. Hata Roma walianza hivyo hivyo, watu wakaanza kuyakataa mafungu, wanakataa mafungu, wanakataa mafungu, mpaka wakatengeneza Biblia. Jehovah Witness wana Biblia yao, haikubali Yesu kuwa Mungu. Biblia ya Jehovah Witness haina sehemu ambayo inamtaja Yesu kama Mungu. Wameandika Yehova, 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 Yehova. Sehemu yote wanasema Yesu sio Mungu, ni mwanadamu, no, ni malaika, no. Biblia imekataa. Sasa kama ni Mungu kwa asili, yeye si Mungu, ni Mungu na amepewa mamlaka na baba yake. Roho Mtakatifu ni nafsi. Usiposema ni kama ukiamini kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi, unaamini mafundisho ya New Age Movement. Mvinyo kwa walio karibu na kupotea. Wacha tuhitimishe somo, tusimame ili tumwombe Mungu kwa unyenyekevu atusaidie na aokoe ndugu zetu. Bado kuna mengi tu nimeacha mengine, lakini Yesu alituonya, mjihadhari na chachu ya Mafarisayo.
Maana chachu huwa inaumua unga mzima. Kifundisho kidogo ni kama hamira, kinaibua sasa mafundisho mengine ya kijinga mengi. Wengi walioamini Roho Mtakatifu si nafsi ndio wameibua fundisho la kwamba ubatizo kwa jina la Yesu tu, unabaki hamuna nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata muda haujafika wa Roho Mtakatifu kuondolewa duniani, tayari wameshamuondoa wenyewe. Wana kanseli, kanselini tu. But soon tunaona watu watatembea bila akili, bila vichwa. They will be like men who have lost their mind. Najiuliza kwamba tutafika kwa namna gani kama Kanani walifika watu wawili, Joshua na Caleb. Watu watapepetwa sasa hivi kwa mafundisho ya uongo, lakini pepeto hata lile kubwa halijafika, watu washaanza kupotea. Sijui tutafika wangapi, lakini tu omba Mungu majina yaitwapo na wewe kuwepo, iwe kwa moto ama kwa maji, na wewe tu jina linapoitwa uwepo pale. Zaidi sana tutembee na Mungu. Enoch alitembea na Mungu miaka 300. Sio kwamba tangu anazaliwa alitembea na Mungu. Umri wa Enoch, miaka ya kuishi ya Enoch ilikuwa zaidi ya 300. Lakini miaka 300 alitembea na Mungu mpaka akachukuliwa. Tuombe Mungu basi atusaidie leo. Tutembee na Mungu 2022 mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Haleluya. Mpaka mwisho. Tutembee na Mungu mpaka mwisho. Mungu atubariki. Katika wimbo namba 14 utautafakari kwa wakati wako. Mimi nimeshamaliza muda wangu. Unasema nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoch. Mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, sioni. Yesu nitembee nawe. Ingawa kuna baadhi ya mafundisho bado yanakuvuruga, huioni njia sahihi, omba Mungu atembee na wewe. Omba Mungu afanyeje? Atembee. Yesu tembea naye. Ingawa huoni uhalisia bado, pamoja na ile ubiri umelisikiliza lote, ila huoni bado kuna mambo yanakuchanganya. Omba sasa Mungu basi atembee na wewe, atakusaidia. Anasema siwezi tembea pekee, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, mitego elfu ya miguu, adui wengi hufichwa, uitulize nini bahari. Yesu nitembee nawe. Hili ni ombi la wanyenyekevu tu. Wenye viburi hawasemi Yesu, Yesu gani? Yesu gani? Sawa? Lakini wanyenyekevu wanasema ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, tautwika msalaba hata mji wa Sayuni. Yesu nitembee nawe. Tupige magoti tuombe.